Repentance, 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 yani toba. Repentance. Nataka tuone repentance wakati watu wanasema kwamba tubu mara nini, wanasema nini ama wanamaanisha nini? Tunaangalia repentance. Asante. Repentance. Tutaanza kwa kufafanua what repentance is. Wale wanaandika, the word repentance has a different meaning from what people have defined it to be. The word repentance has a different meaning from what people have defined it to be. The word repentance has a different meaning from what people have defined it to be. Kwamba neno toba lina maana tofauti sana na vile ambapo watu hulipa ama watu hufafanua. Bwana asifiwe.
Amen.
Many give it a definition that is not according to. Tunaendelea. Many give it a definition that is not according to the light of God's word.
Yes.
Many give it a definition that is not according to the light of God's word. Kwamba watu wanaipatia maana ambayo si sahihi kulingana na neno la Mungu. Many gave it a definition that is not according to the light of God's word. Kwamba watu wanaipatia maana ambayo si sahihi kabisa kulingana na neno la Mungu. Bwana asifiwe. The word repentance in the Greek word is, the word repentance in the Greek word is
Metanoia.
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 The word repentance in the Greek word is metanoia. The word metanoia is M E
M E
T A
T A
N O
N O
Y A H.
Y A H.
Sijui yule anajua kusoma atanisomea vipi metanoia.
Yeah, metanoia.
M E T A N O Y A. The word repentance in the Greek word is metanoia, which means a change of mind,
Changing mindset.
which means a change of mind that brings about a change of outward, which means a change of mind that brings about a change of outward behavior, a change of outward behavior. It first happens in the mind before it is revealed outwardly. It first happens in the mind before it is revealed outwardly. Nirudie. The word repentance in the Greek word is metanoia, which means a change of mind that brings about a change of outward behavior. It first happens in the mind before it is revealed outwardly. Kwamba inafanyika katika mawazo yetu kabla ijadhihirika katika matendo ama mwilini. Bwana asifiwe.
Amen.
It is about changing your mindset towards the word of God says you are.
God. Amen. Mm.
It is about changing your mindset towards the word of God says you are. Tunaona hii ni kwamba inafanyika tu na mindset, haifanyiki na matendo vile mtu anaambiwa ati sababu jana ulikuwa ulipatikana kwa klabu ya chang'aa, so leo umeingia katika ibada, sasa unaambiwa utubu, manake ulionekana kule kama umelewa.
Mm.
So unaambiwa kwamba kwa sababu ulipatikana ile njia, sasa ukiri ukisema kwamba nilikunywa pombe jana ama nilifanya hiki na hiki, so unaanza kuongea vitu ambavyo haviko. Bwana asifiwe.
Uh-huh.
Tunaona hii inafanyika tu na mindset yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na inafanyika ndani ya mindset ndio ina reveal, inajitokeza nje. Bwana asifiwe.
Amen.
So watu wanafanya visivyo. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
To be told to repent is not start confessing your sins.
Mm.
Tunaendelea. To be told to repent is not start confessing your sins or asking for forgiveness of sins. To be told to repent is not to be told to repent is not to start confessing your sins or asking for forgiveness of sins. Kwamba unapoambiwa utubu, si kwanza tena kuconfess kile ambacho umetenda na kujiona vile hufai mbele ya Baba. Mwingine anajikana kabisa, anasema kwamba Baba, na sifai mbele zako, mimi hata sistahili kuwa mwanao, sababu tu ya yale matendo ametenda.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
So repentance is, that's not what repentance is. To be told to repent is not start confessing your sin or asking for forgiveness. Ati Baba, naomba msamaha, manake jana nilipatikana nimetenda hiki na kile. Si hivyo. It is coming to alignment to the truth of God.
Mm-hmm.
Repentance, it is the coming unto alignment to the truth of God's word. It is coming unto alignment to the truth of God's word. Kwamba ni kuja tu sambamba na ukweli wa neno la Mungu, si katika yale matendo ati unasema unakiri na mdomo kwamba hivi na vile. It is coming unto alignment to the truth of God's word. It is coming into alignment to the truth of God's word. Ndio nimesema it is coming unto alignment to the truth of God's word. Repentance affects the life of the believer. Repentance affects the life of the believer and also in the life of unbeliever. Repentance affects the life of the believer and also in the life of unbeliever. Kwamba hii toba inaathiri maisha ya aliyemwamini na asiyemwamini. Kwamba hao watu wawili ukiwaweka pamoja kuna tofauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna tofauti. So repentance is the effect of the affects the repentance affects the life of the believer and also in the life of unbeliever. When a believer is told to repent, tunaendelea hapo kuandika.
Mm-hmm.
When the unbeliever is told to repent, comma, it means to acknowledge What they need Christ. It means to acknowledge that they need, sorry. It means to acknowledge that they need Christ as their Lord and Savior.
Mm. Mhm.
When an unbeliever is told to repent, it means to acknowledge that they need Christ as their Lord and Savior.
Mm. Aha.
When an unbeliever is told to repent, it means to acknowledge they need Christ as their Lord and Savior. They are not saved, so they need to admit that they need Savior. They are not saved, so they need to admit that they need the Savior. Kwamba hawajaokolewa, kwa hivyo wanahitaji Mwokozi. They are not saved, so they need to admit that they need Savior unto salvation.
Mhm.
Unto salvation. Kwamba wanahitaji Mwokozi katika salvation yao ama katika wokovu wao. They are not saved, so they need to admit that they need Savior unto salvation. Kama unapotea unanielezea na narudia hapo.
Mm.
So repentance point ya next point. So this repentance is pointing them to Christ. So this repentance is pointing them to Christ. Pointing them to Christ. Apostle Paul has confirmed this in the book of Acts chapter 19 verse 4.
Mhm. Mm.
Apostle Paul has confirmed this in the book of Acts chapter 19 verse 4. Kitabu cha Matendo ya Mitume 19 mstari wa 4.
Matendo ya Mitume 19 mstari wa 4. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mm.
Katika Kiingereza, Paul said, John baptized called the repentance from sin. Okay, in the book of Acts chapter 19 verse 4, kwa Kiingereza pia.
Acts 19:4.
Yes.
Then said Paul, John verily baptized with the baptism of repentance, saying unto the people that they should believe on him which should come after him, that is, on Christ Jesus.
Ndio. Yes. Yes.
Mm.
Kwamba wamwamini yule ajaye. Bwana asifiwe.
Amen.
Si ati kwa matendo yale. Hii ndio ilikuwa toba ya kwamba wamwamini yule ajaye ambaye ni Kristo. Lakini sasa watu nao wanaipatia maana tofauti kwa kusema kwamba tuakiri na mdomo zao kile ambacho wametenda. Bwana asifiwe.
Mm.
Hapa tunaona Yohana anasema, Paul anasema kwamba wamwamini yule ajaye ambaye ni Kristo Bwana wetu Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
But si kwanza kuambiwa kwamba umetenda hiki na kile, kwa hivyo ukiri na mdomo wako ukisema ya kwamba ndio,
Nafikiria mahali wanatoa ni ile ya First John chapter 1, kuna mahali inazungumza Mkiconfess your sin, yeye ni mwaminifu atawasamehe.
ndio,
Sasa wanatoa pale. Sasa mtu akisoma pale anasema hapana, si maandiko inasema kabisa, si mtu atusomee hapo tusikie. Tusomee pale tusikie, maana wanaitoa direct pale.
Waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa 9, ama acha nianzie mstari wa 8.
Ehe.
Anasema hivi: tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu.
Ehe. Yeah. Yeah.
Mstari wa 9 anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Hapo sasa. Sasa mtu akisoma hapo amesimamia hiyo. Nafikiri hata tumefundishwa mara mingi hapo mahali. Na amesema tukiungama dhambi zetu. So swali linabaki, dhambi zetu ni nini? Maana maandiko Paulo naye anasema kwamba Yesu alifanyika dhambi kwa ajili yetu. So dhambi zetu sio kila ambacho sisi tumefanya. Maana Yesu ndiye alifanyika dhambi zetu yeye. So tuna confess kila ambacho Kristo alifanya, not our sins kama kile tumefanya. Tuna confess kile Kristo amefanya. Maana yeye ndiye aliye na uwezo wa kutuosha. Yeye ndiye aliye na uwezo wa kutusafisha. Yeah.
Asante sana. Kwa hivyo tunakiri kile ambacho Kristo ametenda ndani mwetu. Hatukiri ile matendo yetu maovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba Kristo alikwisha tuondolea dhambi, na tunakiri tu kila ambacho Baba amekitenda ndani yetu. Ndio tunaendelea point nyingine hapo. By paying attention to this verse, we could see that he was writing to the believers at the Corinthians. By paying attention to this verse, we could see that he was writing to the believers at Corinthians. This set of believers are saved, but they need to change their mind so that it will result into a moral change that will be visible. This set of believers are saved, but they need to change their mind. This set of believers are saved, but they need to change their mind so that it will result into a moral change that will be visible. This set of believers are saved, but they need to change their mind so that it will result into a moral change that will be visible. A moral change that will be visible. A moral change that will be visible. Kwamba kwa mwenendo ambao ule utaonekana. Next point. Ama nirudie hapo. This set of believers are saved, but they need to change their mind so that it will result into a moral change that will be visible. This set of believers are saved, but they need to change their mind so that it will result into a moral change that will be visible. So tunaona kwamba toba watu wanaipea maana isiyo sahihi.
Hapa tu tunaona inahusisha tu our mindset kwamba tuwe na badiliko la fikra. And next point. This it doesn't mean they will lose their salvation. This it doesn't mean they will lose their salvation. It is a letter to them that God loves them, irrespective of their deeds. It is a letter to them that God loves them, irrespective their deeds. But they need to change their mindset to come into alignment to who the Word of God says they are. This it doesn't mean they will lose their salvation. It is a letter to them that God loves them, irrespective their deeds. But they need to change their mindset to come into alignment to the but to come to the alignment who the word of God says they are. Kwamba haitapoteza, haimaanishi kwamba wokovu wao utapotea, bali inamaanisha kwamba Mungu anawapenda hata kama ndio.
Nashukuru. Tunaweza tukalinganisha wokovu na DNA ya baba na mwana.
Ndio.
Ukiwa na mtoto DNA maanake nasoma baba.
Soma baba.
So hakuna namna, hata mtoto akakosea vipi, hata mtoto akakana baba yake akasema, baba we sikutaki, nitafanya vitu vya ajabu ajabu, baba ndio unikatae. Tukirudi tu kwenye DNA unakuta DNA ina reflect mtoto. So hata wakienda kotini kuwe na kesi, hata waende kesi ile ya inaitwanga kaa ni ile kubwa ile ya kina Ocampo ile
ICC.
Ni ICC. Hata waende ICC wafanyie kule kesi, wakipima tu DNA inasema huyu mtoto kama hata anakukataa na baba unamkataa, mtoto bado ni wako tu.
Inasema tu ni wako tu.
So hakuna otherwise, hakuna njia nyingine, hakuna vile baba anaweza akamkataa mtoto kwa sababu amekosea, na hakuna vile mtoto anaweza akakataa baba yake kwa sababu yake tofauti ambazo zimetokea.
Ndio.
So hivyo ndivyo kuna wakati katika wokovu tunaye DNA ya Mungu ndani yetu. So hakuna namna unaweza ukakataa wokovu. DNA ikipimwa ni ile ile. So Yesu hana uwezo wa kukukataa na wewe hauna uwezo wa kumkataa Yesu. Yaani mmeunganishwa kiwango kwamba hakuna anayeweza kumkataa mwingine. Ni milele.
Ni milele.
Yeah.
Kwamba hata kulingana na matokeo yao, matendo yao, Baba bado anawapenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Hajalishwi.
Sema, it is a letter to them that God
It is a letter to them that God loves them irrespective their deeds.
Yes.
It is a letter to them that God loves them irrespective their deeds. But they need to change their mindset to come into alignment to who the Word of God says they are. They need to change their mindset to come into alignment to who the Word of God says they are. Kwamba waje sambamba na vile Neno la Mungu linaposema ya kwamba wao ni akina nani. Si wasijitafsiri kando na maandiko ya neno la Mungu. Kitabu cha pili ni Wakorintho wa pili mstari wa 7, 2 Corinthians chapter 7 verse 9 to 10.
Mstari wa 9 sura ya 7 anasema hivi: na sasa nafurahi, si kwa sababu ya ninyi kuhuzunishwa, bali kwa sababu mlihuzunishwa hata mkatubu.
Ndio.
Maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu, ili msipate hasara kwa tendo letu katika neno lolote.
Ndio.
Mstari wa 10 anasema, maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba, liletalo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti.
Ndio. Kiingereza pia.
2 Corinthians chapter 9, chapter 7 verse 9.
Yes.
Now I rejoice, not that he were made sorry, but that he sorrowed to repentance. For he were made sorry after a glad manner, that he might receive damage by us in nothing. Verse 10. For godly sorrow worketh repentance to salvation, not to be repented of, but the sorrow of the world worketh death.
Ndio. Tunaona vile maandiko yanavyotuambia kwamba tumwamini, tuwe na our mindset ifocus tu kwa kile kazi ambayo Baba ametenda ndani mwetu, kile ambacho Baba ametenda ndani yetu. Repentance is the, tukiendelea kumaliza, repentance is a change of thinking. Repentance is a change of thinking to align to your identity in Christ. Repentance is a change of thinking to align to your identity in Christ. It is living the life that we are called to live. Repentance is a change of thinking to align to your identity in Christ. It is living the life that we are called to live. Repentance is a change of thinking to align to your identity in Christ. It is living the life that we are called to live. It is making our perspective. It is making our perspective in line with our position in Christ. It is making our perspective in line too with our position in Christ. So nizaandika tu kama confession, confession, kwa sababu confession, yaani ile ukiri, vile tunapaswa kukiri sisi ni nani, confession.
Nasema kwamba God lives in me. God lives in me. I am forever saved in the Father's hand. Kwamba nimeokolewa milele. Mungu anaishi ndani yangu na nimeokolewa milele. God lives in me. I am forever saved in the Father's hand. Next confession ni I am holy as he is and righteous as he is. I am holy as he is and righteous as he is. Kwamba mimi ni mtakatifu vile yeye alivyo na mimi ni mwenye haki vile alivyo. I am holy as he is, and I am righteous as he is. I live who I am in Christ. Hiyo next confession. I live who I am in Christ. Kwamba ninaishi mimi niliye katika Kristo. I live who I am in Christ. Hizi ndizo confessions zetu, kwamba sio kama ile kukiri yenye watu wanakiri ya kwamba hata unashindwa kuelezea, lakini hivi ndio tunafaa tukiri ya kwamba Baba anaishi ndani yangu, nimeokolewa milele, mimi ni mwenye haki bila alivyo, mimi ni mtakatifu. Next confession. I'm a soldier of Christ. I am a soldier of Christ. This is our confession kama wana wa Mungu. I am a soldier of Christ. I am a son of God. Next confession. I am a son of God. Kwamba mimi ni mwana wa Mungu. I am born of God. Kwamba nimezaliwa na Baba. Mtumishi ametuambia kwamba DNA yetu ni ya baba wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Next confession ni kwamba my DNA is God. Kwamba tukipelekwa kwa lab, akituangalia damu yetu inasema sisi ni wana wa Baba. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwamba sisi tumezaliwa na Baba na tuna DNA yetu inasoma Mungu. Bwana asifiwe. My DNA is God. My blood group is God. Next confession. My blood group is God. I am not born by the will of the flesh. I am not born by the will of the flesh, but I am born of the Spirit. Nimezaliwa katika roho, si katika mwili. I am not born by the will of the flesh, but I am born of the Spirit.
I am born of God. I am born of the Spirit.
I am not born by the will of the flesh, but I am born of the Spirit.
Lepeketa masoprasikayantalabosa reduce kamashileleses kete mayantalabosa mafrodika lekebeanta roshata tatatozo
I am joined with the Christ. Kwamba nimeunganishwa na Kristo.
rapokotolobosike tikababa lanto kobosedivisha pradize manta prazika nikabo nikabaya baya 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 reke bekele kosa yantalabosi pradize
I am joined with the Christ. Next confession.
kondala
He is my holiness and my salvation.
rikadosos
He is my holiness. He is.
lebeketa rabeketa
Your next confession.
He is my holiness
Shalom.
and my salvation. Yeye ndio utakatifu wangu na wokovu wangu. He is my holiness and my salvation.
Yesu wangu wewe.
I am blessed in everything I do. Kwamba nimebarikiwa kwa kila jambo nilalotenda.
I am blessed to
I am blessed in everything I do.
in everything I do. I am blessed in everything that I do. I am blessed.
I am blessed in everything I do. Whatsoever I lay my hands upon prospers. Whatsoever I lay my hands upon prospers. Kwamba nimebarikiwa kwa kila jambo ninalotenda. Chochote ninachowekelea mkono kinanawiri.
Yes, Lord.
I am blessed in everything I do. Whatsoever I lay my hands upon prospers.
Ni wewe
God loves me.
Bwana.
Next confession. God loves me and I am so precious to him. God loves me and I am so precious to him. Kwamba Mungu ananipenda na mimi ni wa dhamana kwake. God loves me and I am so precious to him. Tukimalizia, in him I am internally secure.
Amen.
In him I am internally secured. Internally justified and internally glorified.
Amen.
In him I am internally secured, internally justified, and internally glorified. Kwamba ndani yake mi niko salama. In him I am internally secured, internally justified, and internally glorified. He is my salvation. Sorry, hiyo tulikuwa tumesema. In him I am internally secured, internally justified, and glorified. So tunaona kwamba hiyo ndio ukiri wetu katika Baba. Wala hatukiri vile tulivyo wadhaifu, vile hatustahili mbele ya Baba. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama leo siku ya Jumapili ukitembea katika makanisa, utasikia vile watu wanavyokiri mambo mengine ajabu ajabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba mtu anasema vile hafai mbele ya Baba, vile mtu yani anajidunisha kwa kiwango cha kwamba tunashangaa huyu mtu. Unaambia baba yako kwamba baba, mimi sifai mbele zako, sistahili kabisa, mimi ni mchafu, Mimi ni mwenye dhambi, so nashinda na huyo baba ni yule tu mwenye upendo, alituma mwanawe akuja kutuondolea dhambi, kwamba unapaswa kuamini kwamba we ni mtakatifu vile alivyo, we ni mwenye haki na umesamehewa milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sio kwanza kusema ya kwamba ati oh, baba sistahili kuitwa mwanao. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata sisi tu kama wazazi wa mwilini, mtoto wake akuja akwambia baba sistahili kuitwa mwanao, utashangaa sana na huyu mtoto kwamba akwambie baba sistahili kuitwa mwanao, mimi ni mjinga sana.
Unamtoa na unyaunya hapo.
Bwana nafaa mtimue mbio kabisa na nyaunyo mwambie toka mbele yangu. Bwana asifiwe. Lakini tunaona baba naye ni mwenye hekima sana. Yeye licha ya watu kusema hivyo, bado ni watu wake na bado anatupenda. Bwana asifiwe. Hana ubaguzi na mtu yeyote. Bwana asifiwe. Yeye bado anawapenda hata licha ya kumkana kwamba hawastahili, lakini baba yeye bado anawapenda. Sisi wazazi wa mwilini, mtoto wangu aje aniambie hivyo, mimi nitamtimua mbio sana. Bwana asifiwe. Nitamwambia basi wewe sitaki nikuone machoni pangu. Bwana asifiwe. Lakini baba ni mwenye upendo kabisa, yeye bado anatupenda licha ya watu kumkana, yeye bado anaonyesha ile upendo alio nao ndani yao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So tumeona kwamba hiyo ndio ukiri wetu katika Baba, kwamba tumeokolewa milele, sisi ni wenye haki, sisi tumesamehewa milele, sisi na Kristo ni kitu kimoja, DNA yetu inasoma Kristo.
Tumesamehewa milele.
Bwana asifiwe.
Amen.
So
Ndiyo dhamana mbele zake.
sisi ni wa dhamana mbele zake,
Anatupenda upeo.
ndio anatupenda milele, ametusamehe milele, sisi ni watakatifu,
Ni wenye haki kama
sisi ni wenye haki vile yeye alivyo mwenye haki. Bwana asifiwe.
Wana wa Mungu,
Sisi ni wana wa Mungu, ndio watoto wa neema.
watoto wa neema,
tumezaliwa kwa mapenzi yake,
Tumezaliwa kwa mapenzi yake.
uzao mteule,
sawa mteule,
miliki ya Mungu.
maskani ya Mungu.
Nasikianga mtu anasema ati born to suffer. Je, mimi msikia kitu kama hicho?
Lucky Dube akasema hiyo, lakini sio sisi bwana.
Lakini sio sisi.
Sio sisi.
Sisi tumezaliwa kwa haki ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatujazaliwa kusuffer.
Haki bwana.
Ati born to suffer, hapana. Sisi.
Sisi
We are born to prosper.
We are born to prosper. Bwana asifiwe.
taifa la Mungu, taifa takatifu.
In Jesus name. Sisi ni taifa takatifu.
Taifa teule.
Taifa teule. Sisi ni watoto wa Baba. Sio ati hatustahili kuitwa wana wa Baba. Sisi tunastahili kumuita Baba, maanake yeye ndiye ametuzaa. Bwana asifiwe.
Watoto wa hati.
Watoto wa ahadi. So hii ndio ukiri wetu katika Baba. Bwana asifiwe.
Amen.
So watu wengine nao wana kiri zingine ambazo hazistahili kabisa. Baba angekuwa mtu wa kigeugeu, angekuwa anawatimua mbio na nyaunyo, lakini ni ile tu Baba ni mwenye haki kabisa. Baba ni mwenye upendo kabisa. So hata akiona mwanaye anasema baba sistahili, yeye mahali alipo anaangalia hata anasema kweli. Lakini bado anamtumia tu mtu. Baba ni mwenye upendo. Bado tu kuna mtu atakuja tu amwambie bwana wewe unastahili. Hata mimi venye nimesema hivi, kuna mtu mahali ameisikia sauti yangu kwamba yeye anastahili, hastahili kusema kwamba ati yo sistahili ndani yako Baba, sistahili kuitwa mwanao. Baba amenitumia kuelezea yule mtu kwamba yeye anastahili.
Amen.
Ajikiri ndani yake kwamba anastahili kuitwa mwana wa Baba. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwamba anafaa mbele za Baba. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye tu amwamini kwamba amekwisha muondolea ubaya wowote na amemsamehe milele. Bwana asifiwe.
Amina.
Licha ya matendo yake, wokovu wake haupotei. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye tu na kuwe na ile mindset kwamba Baba anampenda na ametenda mambo mengi sana kwa ajili yake. Bwana asifiwe.
Amen.
So si ya kwanza kukiri vitu zingine haziko. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio ukiri wetu Na hilo ndio lilikuwa somo letu la siku ya leo kuhusu toba, kwamba tumeona toba ni badiliko la fikra, sio kwanza kusema ya kwamba nilifanya hivi na kile, kwa hiyo Baba nisamehe. Hapana. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuwe tuna mindset yetu iwe ndani ya Kristo, na kile kilicho ndani yetu huwa kinadhihirika ndani yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hayo machache nimesema asante kwa kupewa nafasi ya siku ya leo kuweza kuhudumu pamoja nanyi, na pia niwashukuru nanyi kwa kuweza kushirikiana na mimi katika somo la siku ya leo.
Amen.
Pia nashukuru sana kwa kuweza kunipa muda wenu na masikio yenu kwa kuweza kunisikiliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nyinyi ni watu wa dhamana sana.
Amen.
Baba amewabariki sana. Asante.